Iko migogoro ya wawekezaji na wananchi. Tunawapenda sana wawekezaji, ndugu makamu mwenyekiti, kwa sababu wanatoa ajira kwa wananchi, wanalipa kodi ya nchi yetu, lakini japo maeneo, makamu mwenyekiti, mtu amepewa ekari labda 5,000 hajaendeleza yote, mengine inaleta migogoro kwa wananchi na watu. Makamu mwenyekiti, ardhi haiongezeki, watu tunazaana. Nikombe sana usaidie, kuna migogoro ya wawekezaji na wananchi kwenye hasa bonde la Kiru mpaka kule kata moja inaitwa Magara kule, bonde lote limekuwa na migogoro mingi sana muda mrefu.
Makusanyo mazuri kwa kazi nzuri ya maendeleo yanatokana na kazi nzuri zinazofanywa na wakurugenzi na watendaji wao.
Makamu mwenyekiti, kwa upande wa afya tulipokea shilingi bilioni 4.1. Tumejenga vituo vya afya vinne, vitatu kutoka serikali kuu.
Mkoa wetu wa Manyara katika kipindi hiki cha miaka 2 ya uongozi wa Mheshimiwa Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, umepokea zaidi ya shilingi bilioni 358 kwa ajili ya kuingia kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo furaha unayoiona iliyoko katika wananchi hawa na majani wanayopeperusha ni ishara ya kwamba wananchi wa mkoa wa Manyara wanaunga mkono serikali yao inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi na wanafurahia mafanikio na maendeleo haya makubwa ambayo wanaendelea kuyapata katika sekta mbalimbali.
Hatuna muda wa kuendelea kusikiliza wanaoleta porojo na mambo yasiyo ya kweli. CCM oye! Kazi yetu sisi ni kuleta maendeleo, kuangalia tunapokwenda. Hiyo ndio muda tulio nao.
Kama kuna maeneo yamekaa bure na watu waliopewa hawayatumii, hawana haki ya kukaa naye. Wiki ijayo atakuja waziri, nadhani kwenye tarehe 3 4 hivi, waziri wa ardhi, na mimi jioni hii nitampigia simu, nitamwambia kuna watu wamekalia maeneo, wanajiita wawekezaji, hawatumii maeneo, hamjaniambia, lakini nahisi kama vile wanawakodishia na ardhi.